Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kukutana katika darsa letu la leo, tukiwa tuna maudhui inayozungumza juu ya dhulma, sababu na misingi yake. Dhulma ni kitu gani? Dhulma inaelezwa vipi katika dini ya Kiislamu? Na dhulma madhara yake ni nini? Je, dhulma anayeifanya ni mtu mmoja tu au kuna watu wanaoshirikiana katika kudhulumu? Na je, nini ikiwa mtu atafanya dhulma atapata nini hapa duniani na hali kadhalika kesho akhera? Na je, watu pindi wanapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapodhulumiwa, Mwenyezi Mungu wanapomuomba wakamshtakia dhulma walizofanyiwa, ni wakati gani Mwenyezi Mungu anawajibu dua hizo baada ya wao kudhulumiwa? Na je, dhulma ziko za aina ngapi katika mtizamo wa dini ya Kiislamu? Hili ndilo darsa letu la leo. Tutajaribu kuyazungumzia haya tuliyoyataja na kuyaelezea kwa mapana na marefu ili darsa hili lipate kufahamika vizuri insha Allahu Taala. Tukianza katika swala la dhulma. Dhulma ni kitu gani? Tunapozungumza swala la dhulma ni kitu gani, tunakuta katika dini ya Kiislamu maulama wamefanya kazi kubwa ya kuielezea dhulma. Kwa ujumla, wanachuoni wasomi wa dini ya Kiislamu wanasema dhulma ni ile hali ya mtu kwanza kuchukua kitu kisichokuwa kwake, kitu kisichokuwa chake bila ya ridhaa ya huyo mwenye kitu hicho. Dhulma au kudhulumu ni mtu kuchukua kitu cha mtu, mali ya mtu, haki ya mtu bila ya kupewa ruhusa, akakifanya hicho alichokichukua ni chake. Anapofanya hivyo mtu kuchukua mathalan mali ya mtu, nyumba ya mtu, gari la mtu, pesa za watu, shamba la watu, ardhi ya watu, bila ya ridhaa ya yule anayechukuliwa kitu hicho, basi yule mwenye kuchukua ndiyo anafanya dhulma. Sasa inaweza ikawa ni haki, inaweza ikawa ni mali yenye kuhamishika, au inaweza ikawa ni mali isiyohamishika. Mradi mtu anapochukua kitu hicho cha mtu bila ya ruhusa ya mwenyewe, huyo anakuwa amefanya dhulma, na ndio hicho kitu tunachokizungumza kinachoitwa dhulma au kudhulumu.